Abdukiba. Tunawasha moto.
Mwana has_billion unaambiwa mambo ni mengi na muda ni mchache. Mambo ni mengi na muda ni mchache. This time kupitia akaunti ya Instagram ambayo ni akaunti ya Abdukiba ambaye amekuwa akitumia jina la official Abdukiba, wameachwa ujumbe ambao umeweza kuleta purukushani kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo watu wameweza kureact mara baada ya kuweza kusoma, basi imekuwa ni balaa tupu. Mimi naomba nikusogezee huu ujumbe usikilize kama ambavyo yeye mwenyewe pia ameweza kuandika. Amesema hivi: eti Simba, Simba kwani ni sifa? Simba analiwa, Simba anafugwa, Simba anazaa na bado Simba anazaliwa. Akamtagi Alikiba. Alikiba eti Simba, kwani Simba ni sifa? Simba analiwa, Simba anafugwa, Simba anazaa na Simba anazaliwa. Akamtagi pia Alikiba na baadaye akawa ameandika kwamba tarehe 29 mwezi wa 9 2022 litakuja jambo. Sasa watu wameongea mambo mengi sana mara baada ya hili neno kuweza kujiletea ama kuletewa. Ameandika hivi ambavyo ameandika, nadhani pia na wewe umeweza kujisomea kile ambacho amekiandika. Kuna watu wengi sana ambao wameweza kuja hapa na kuweza kuandika pia na wao ujumbe zao kulingana na kile ambacho kimejitokeza. Kwa mfano, Mpila Ponda anasema acha vijana wapate riziki kutoka kwa Simba kwa sababu Simba ni mkubwa bwana. Yaani watumie jina hilo ili wao pia waweze kupita na hicho. Nimepata ya time pia kuweza kusoma hapa namna ambavyo pia watu wengine wameweza kuandika. Kwa mfano, kuna mtu ambaye amesema ametukana, maneno yake ni makali kidogo, hatuwezi kuyasoma, lakini anasema hauwezi na hamuwezi kumfikia Simba daima. Shebi anasema ye baba, achia hilo goma. Kuna mtu ambaye amesema bila Simba goma haliendi siku hizi, hatari. Kuna mtu amesema alo alo alo. Kuna mtu ambaye amekuja amesema hivi, walahi tena nimemisi sana kuona kile kinafanywa hivyo, yaani mkiwa mnasemezana huku na huku, mnajibishana hapa na pale, endelezeni tu hivyo, ndio inanogesha game. Kuna mtu ambaye anauliza utaiweza vita? Kuna mtu ambaye amesema alo we alo kumbe anajua kuandika Simba bwana, do tukajua hajui hata kuliandika hilo jina la Simba. Kuna mtu ambaye amekuja akasema unaanza kututenganisha mashabiki wa Simba na wewe do hivyo. Kwa hiyo kuna ambaye anazungumzia Simba mnyama, Simba mpira, kila mmoja anazungumza kile ambacho yeye anajisikia kuzungumza. Hivyo ndivyo ambavyo Abdukiba ameweza kuandika kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Mimi kazi yangu kwa sababu ni kuendelea kuwasogezea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea, nimelazimika pia kufanya hivyo ili mwana has_billion pia aweze kutambua kila ambacho kinaendelea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Una lipi la kuzungumza? Niambie kwa njia ya comment.
E bana, niko mtaani huku Chaksi, mitaa ya Yombo, nakutana na Masai Nyota akifanya mazoezi hapa kama anataka kupiga ngumi hivi. E bana, Masai Nyota. Ah, pishapo nyingi sana. E bana, mzee vipi?
Eh?
Vipi mzee?
Ngoja kwanza.
Eh.
Mkono hapa nasikia kama kitu imebana hapa.
Bana Masai, hebu nyanyuka kwanza tuzungumze mzee wangu.
Eh? Eh bwana. Salama.
Bana Masai vipi?
Namtaka Mandonga.
Unataka Mandonga?
Ndio.
Kwa nini unataka Mandonga?
Nigundua kumbe kwenye ngumi hata ukipigwa unapewa hela, ukipiga unapewa hela. Sasa mimi nasubiri nini? Mimi natwanga mtu alafu Mandonga nijua ni kujipigia tu. Kujipigia tu. Nikimkuta mimi naweka hela. Nauza vitu yangu yote, nauza hata ng'ombe yangu yote. Nikutana na Mandonga tu ya kwanza.
Ah, bana Masai eh.
Eh?
Mandonga utamweza lakini mtu kazi yule.
Na huyu kabla hajakufa. Kama muamini una hela uweke hapo. Eh?
Hebu onyesha kidogo hapa Masai.
Ya uone kitu hapo.
Ah! 1 2 1 2. Masai huyo, Masai Nyota. Ah! Eh bana, sikiliza sasa ndugu yangu.
Na hii si iko ama haiko?
Ipo hiyo. Hiyo ulingoni hairuhusiwi kidogo.
Kama wakitoa hiyo sasa, sema tukipigana tuvue viatu. Mandonga anasema kokote eliko, mimi natwanga ngumi na aombi maji. Naona hii nakosi. Haiwezekani.
Mandonga kajipanga lakini sasa hivi anasema hataki kupigwa tena, mtu kazi ule.
Sasa yeye kama ni mtu kazi, mimi ni mtu wa kuchunga ng'ombe, na mwaka hii Nataka kuwakilisha Wamasai kwenye ngumi. Sio wenyewe tu wanapiga piga huko. Mtu akipigwa anapewa hela, akipiga anachukua hela. Safari hii na Masai naye inaingia. Ngoja nikuoneshe.
Mambo ya comedy unaacha unaingia kwenye lingoni sasa.
Ngumi inalipa we. Wewe unaambiwa ngumi. Ngumi. Ngoja ngoja.
Sasa unataka kufanya nini wewe? Unataka kufanya nini Masai?
Ngoja. Nataka niendelee.
Hapo shapo.
Naendelea na mambo yangu.
Kwa staili Mandonga tutampiga kweli? Kwa staili. Taratibu bwana Masai, taratibu. Mambo ya ngumi haya.
Sasa unajua ufanye mazoezi kwa kupumzika. Sio wanafanya mazoezi, je, nguvu ikiishia hapa nitamweza kweli? Nguvu ikiishia hapa simwezi. Ni lazima nikifanya mazoezi niwe napumzika ili nikimkuta nikome.
Kwa staili tutampiga Mandonga kweli?
Mandonga atakaa. Mandonga safari hii ni kama ile watu ya mkia. Watu wa mkia kwa Yanga inalala na Mandonga inalala. Kama kuna tajiri ajitokeze weke hela.
Aweke hela.
Na mimi ya kwangu na mimi nina hela yangu na mimi nitakusanya niweke.
Watu weke mzigo mpige Mandonga.
Mandonga na twanga. Kwani kwao ni wapi ni sasa au?
Morogoro kwao.
Morogoro. Tarudi Morogoro viatu eneka kichwani.
Sasa unaacha kuchunga ng'ombe unaingia ulingoni kweli Masai?
Kwani mtu ni kujitoa. Najua nimeangalia nikaona nako inafanya kazi. Niko vizuri ati. Na unaona hata kiasi iko. Unaona hata kiasi iko.
Lakini Mandonga anasema sasa hivi akikutana na mtu atampiga kama ngoma. Wewe uko tayari kupigwa kama ngoma?
Mimi nampiga ngumi moja ikianguka chini anaona kama anapiga push up kwenye mawingu, kumbe amelala chali. Mandonga.
Yeye anasema unapiga KO, wewe utampiga ngumi gani sasa?
Napiga KO. Tutaonana hapo tu kama ni KO ama KB. Tajulikania hapo hapo.
Na hiyo ya kwako KB sasa.
Na naingia kama wakiruhusu shuka ikileta ujinga na mfunga kwanza hii.
Unaona kuna trainer wako hapa tena, hebu njoo kwanza utuambie hapa. Umejipangaje wewe na Masai huyu kuingia ulingoni na Mandonga aweze kumtandika?
Bwana, mimi namwamini sana Masai, nimekuwa na mtrain muda mrefu, ana pulling, yani kuhusiana na mambo ya mbakati, chembe kidevu, yani yupo vizuri sana. Kwa hiyo namwamini sana Masai kama mnavyomuona, yani mazoezi muda wote. Kwa hiyo Mandonga ajipange. Mimi kama trainer nimeshawa train watu wengi sana, umeona wakina Francis Miyeyusho nimeshawa train sana wote hao. Kwa hiyo Mandonga anakuja kupasuka raundi hii.
Lakini sasa trainer, watu watakuwa wanashangaa. Wewe unafanya mazoezi kwenye punching bag pale, lakini kwenye nani?
Hii ni staili mpya kwa sababu hivi viatu unavyoona hivi ni vigumu, umeona? Ni kama vile Francis Cheka alivyokuwa ana roll na lile tairi la gari la tractor kubwa. Kwa hiyo sisi tunakuja kwa mtindo huu, umeona? The way kwamba Masai anapiga humu, just imagine kwamba anapiga humu mpaka anapapasua kama hivi, si umeona? Si umeona? Sasa imagine kwamba anampiga Mandonga ndo usoni inakuwaje?
Lakini Mandonga kuna tiza yake moja anapiga pale kwenye mti mpaka mtu anachubuka, tamweza kweli?
Nakwepa.
Ule ni mti, ule ni mti. Huyu kashaanza kupiga vitu vingi vizito. Umeona? Kashaanza kupiga mpaka barabara chini anaipiga hivi. Chini kabisa anaipiga. Kwa hiyo Mandonga ajipange, anasema yeye ni mtu kazi, kwa hiyo ajipange, namletea Masai.
Masai.
Raundi hii ni KO nyingi. Yaani tena uzuri kwamba Masai na wenyewe kama Masai anataka kuweka hela yake ujue.
Nauza ng'ombe yangu mbili. Mimi nauza ng'ombe yangu mbili kwa sababu ya Mandonga. Masai sasa sio yes mtu kasi. Sasa mimi ni Masai mtu kati.
Wewe mtu kati.
Mimi mtu kati.
Watu weke mzigo pale.
Tuweke mzigo kati.
Wewe unauza ng'ombe ngapi Masai? Unauza ng'ombe ngapi?
Nauza ng'ombe mbili kwa sababu ya Mandonga. Na mimi sasa hivi nianza, unaona hapa tena kwangu. Huyu hii tairi hapa mimi napiga ngumi kila siku. Kila siku napiga hii kwa sababu ya Mandonga. Haiwezekani ke mtu tu etoke tu Morogoro ekuja hapa etikise viatu na mimi Masai niko badala niwakilishe wa Masai wenzangu na mimi nakaa tu na lala lala. Makati hela iko kwenye ulingo. Tunapasuana hapo.
Bana sisi tunasubiri hilo pambano la Mandonga pamoja na Masai hapa. Leo nimeibukia mtani kwao huku Yombo, umeliona vibe la Masai, tunasubiri Mandonga. Bana Mandonga mtu kazi. Huko anasema kuna Masai kama unavyoona anapiga hapa. Bana. Bana taratibu taratibu na vichwa tena.
Yote nachanganya changanya kama akikatasa tunapangulia pale pale.
Bana Masai. Masai, neno moja kwa Mandonga. Neno moja kwa Mandonga. Mwisho.
Chembe kidefu lazima Mandonga ekae. Lazima ujue Masai nyota ni kiboko. Kabla sijaenda kuchukua tuzo ya Sikomo na hakikisha Mandonga anatafuniwa maji.
Bana nauma sana. Niko mtaani huko Yombo, niko na Masai leo. Tuone mazoezi yake yanaendaje ili akikutana na Mandonga aweze kumtandika kama anavyosema. Chembe kidevu. Bana noma sana. Bana tutaendelea kukupa taarifa zaidi kupitia HB TV ili kujua kwamba Masai na Mandonga wamefikia wapi. Sisi tunataka tuone bana watu weke mzigo, watu wapigane.
Kama kawaida.
Wewe slogan yako wewe unasemaje? Mandonga yeye anasema Mandonga mtu kazi, never die sijui nini, see never cry. Wewe vipi?
Masai nyota, Masai mtu kati. Lazima mtu ekae. Chembe kidevu unatafuniwa maji.
Bana chembe kidevu, mtu anatafuniwa maji. Mimi naitwa Chucks, the Golden Temple, the Golden Voice. Nyuma kamera ilikuwa ni Job. Ouch.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.